Let's listen to Apostle Michael, who popped Raila Odinga on his political behavior.
Wapendwa, kama kuna kitu inaniumanga, wacha niwaambie leo. Nilisimama hapa nikidefend Raila wakati alikuwa anawindwa na Ruto kama swara. Anawindwa, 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 anawindwa. Alafu anarudi anashikana na ule ule Ruto. Hiyo kitu inaniumanga sana. Ikafanya respect yangu yote kwa Raila ikapotea. Kumbe ni kiti alikuwa anatafuta. Hapana bwana. Hapana. There's no way you can be looking to be a king. Alafu tuseme umenyang'anywa bila anasemanga, na mimi najua pia alinyang'anywa. Alafu unarudi sasa, makombo inayoanguka kutoka kwa meza ya yule alikunyang'anya, sasa ndio unafanya nini? Unakula. Zile mifupa ametafuna tafuna, imebaki to meat small small like this. Sasa hizo anakuangushia pale chini, na umekaa pale chini unafanya nini? Unakula. Afadhali nikufe njaa. Na saa hiyo ati hakuna kitu unakosa. You are a multi-billionaire. What are you looking for? And you are even old. Somebody tell Raila, relax. Stay in your house. Majenzi walimwambia stay in your house. He refused. Wait and see the shame that this man is going to face. You cannot be eating crumbs from the table of a man who took your throne. He has done that with Kibaki. He did that with Uhuru. He did that with Ruto. That is now his pattern. And he's formed a pattern for his family. His family will always do that. Because his father also did the same. Brethren, unajua hamuelewangi. Hamuelewi, hamuelewi. Mimi naongeanga tu. Na wengine wanachukulia hivi nje, nje, nje hivi. Can I tell you something? If you go to a family and you find many teachers, chances are that their grandfather was a teacher.
You've listened to that video clip.
Am I making sense to anyone? If you go to a family and you find many, many children are doctors, go back. You'll find the grandfather or somebody within the family prominent was what? And if you go to a family and you find a thief, many people, thieves, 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 thieves. It is biblical now. It is biblical. Go back and find the father of the grandfather was a very big thief. Are you hearing what I'm saying? So it is blood these people have inherited. If you go to a family and you find in this family there are many pastors, go back. You'll find a grandfather was what? Was a pastor. You understand? So me, I want to talk to Odinga family. Be careful. Be careful. Be careful. I know these are things that people will not talk. People won't talk. People won't talk these things. But me, I will say, you pay me? No. Can you pay me? You cannot.
No. That one will be a kind of discrimination. But I want to say, he have done a worst mistake. Tuambieni tu kweli, for joining William Ruto, whom he claimed had stolen his votes. And this issue of vote stolen have not started today on Raila Odinga's side. Raila Odinga used to say it. It is something which he have been fond of. He spoken about it during Uhuru Kenyatta's time, Kibaki's time, the late, and again of Ruto's time. But of Ruto, they were happy. Of Ruto, they misused themselves. Let me use that term. Because even before we completed the result, Raila Odinga's team were the KICC celebrating. That is what they did bad. They did wrong. If you recall, there was red carpet. Watu walikuwa wanaingia hapo, wao wameanza kusherekea. They were dancing, wameshinda uchaguzi. Lazima watu washerekee kwa hii maisha. Mapema ndio best. But you must understand that there must be always consequences. For instance, saa hii upate kitu, you start early celebration. This celebration might lead into two-way traffic. One, it must be a negative result or a positive result. But mostly, early celebration always ended up in a negative result, according to me or according to research. Pastor Michael is not abusing anyone, but it is a kind of teaching Is offering to weak human being. We are all weak. There's no one who is strong. Only God is strong. To a weak human being like us, even like him. If you look at this, Raila Odinga could have not joined Ruto. That is the truth of the matter. But who is Ruto? Ruto is very clever. He said, no, for me to convince this mzee, wacha nimpe chance, nimdanganye na kupea AU, ama hii mambo ya AU. Today, in the night niliuliza swali mingi sana. Leo asubuhi, kama nilikuwa naamka, nasema kama ifanyike hivi, hiyo AUC ianguke, Raila ataanza wapi? And do you think Ruto is going to tolerate him? Na wewe unadhani Raila atatolerate Ruto? But because of greediness, ni tamaa watu wako nayo. Kama ingekuwa tamaa, Raila kama angekuwa mtu mzuri, angesema Kalonzo, tumefanya na wewe sana, leta watu wako wawili, mimi nilete watu wangu wawili kutoka kwa party yetu, tupee Ruto awafanye nao kazi. Haya, hao wengine wenye wamebaki, President Ruto chagua, enda tu random kwa street ama whichever universities wenye wako na qualification, wachague wakuwe hata CS. Lakini hii unaona Raila mwenyewe ODM anataka kuleta almost 10 people, 1000 people kutoka ODM wafanye kazi kwa serikali. Hataki ule mwenzake Kalonzo pia benefit. Yani ni ile greedy, uchungu. Hiyo ndio huwa ina affect Raila. Ile uchungu, yani hataki ile maendeleo, hataki kuona ile maendeleo ya mtu. Which is very stupid movement. Because after all, wewe you become a billionaire. Si uache tu ule mwingine pia aendelee. Na hiyo ndio inamuaffect. And that is what Pastor Michael is also saying. Unaona, ukiwa na hiyo tamaa na uchungu on someone progress, you won't grow. Utakuwa na hiyo mali yako haikusaidii. Mambo itakuwa mingi. Na nyinyi mmejua, sitaki niongelee mambo ya familia ya mtu. Unaelewa? But that is what is now happening here. Na ndio maana unaona nime suspect this my man, because I used to vote him. I've never become the president in the Republic of Kenya. Kwa sababu hata Mungu anafikiria ile mind ako nayo ni totally different. Mtu yeyote akiwa na ile mind ya ushetani, Mungu hawezi kubali akuwe president. Ndio maana nasema Ruto alikuwa mtu mzuri, lakini the moment aliingia kwa Raila imemharibu. Sasa let us not blame both or one person. We must blame both of them. They are having that greediness. They don't want to see any Kenyans progressing. That is why we are seeing heavy taxation. Unaona? Hiyo Ruto wakati alikuwa DP hakuwa hivyo. Ruto used to campaign very well, hata kuhubiri, hata kufanya nini. Na mmejua Ruto, si ati hamjui Ruto. Is black, is short, na mambo mingi ako nayo, amesomea if fossils. But he used to be good. The truth of the matter. The same way Raila pia alikuwa mtu mzuri, kuleta democracy, kusaidia constituency. Lakini sasa the moment unakuwa kwa ile uongozi, ni kama wao hawataki ku grow negative positivity, wanaharibika. Walipewa uongozi wakaanza kuharibika. That is what this pastor is saying here. The message I can offer to them is that Sai Raila angekuwa kama government advisor. Yeye anaulizwa serikali inafanya nini, tafadhali turekebishe. Hiyo tu. Again, sasa hatungekuwa na hii mvurugano hapa na pale, kule na kule, kila mtu anajitokeza anasema mambo yake. Tungekuwa na amani, tusaidiane. Ndio maana mimi nasema kama ingekuwa hata mambo ya create job opportunity, Raila angeleta watu wote kwa ODM. Hii Kenya ni kubwa. Hata Ruto angechukua watu wake wengi.
Angeleta moja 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 moja, hata kama ni akina Kalonzo, which have been opposing him, Martha Karua's party, so on and so on. And even ule Mkenya mwenye hakumpigia kura. Hivyo tu ndio watu wanafanya kazi. Na hakikisha watu wamefanya kazi. Vile Magufuli alikuwa anatembea one by one. Nilimwambia muangalie clip ya Magufuli. One by one. My friend, kama ungepatikana mmekula pesa ya umma, hapo hapo you are being fired. May his soul rest in peace. And that is the leader. Mimi nina hakika Magufuli ameenda mbinguni. Kwa sababu he was honest to the people of Tanzania. He made Tanzania to be recognized and a great country. Shida is now upon Samia Suluhu. Kama atakuwa anafanya blunder, it's up to her. Hii ni sasa mara ya pili namrudia Samia Suluhu. The reason why I'm comparing Kenya na Tanzania is soon Tanzania might even grow better than us, because tuko na leaders wenye wajielewi, wako na tu mama mingi na utoto mingi, hawasaidii wananchi. Kazi yao ni kukaa tu kwa V8 na short, kunyambanyamba, kuenda beach na kufanya mambo yao na kungoja tax. Tax yao ni salary. They don't care. That is it. So leaders, you must style up from the executive or from the presidency up to the MCA. There are some countries, sorry, counties, constituencies, if you visit, is very worst. For instance, where I come from, very worst. Our MP sasa mwenyewe hata jui ajielewi, hawezi ongea hata kwa government, kwa parliament. Sijawahi muona. Juzi nilimuuliza hata kwa WhatsApp group, never, he never even responded. Hadi unajiuliza, if this is a leader, or now people are very much comfortable with him. They never, kwa sababu wanapewa 500, ile handout nilikuwa nawaambia. 500. Na very much comfortable. Hawajui Kenya saa hii inaelekea nchi ya kukua digitalized, by the way. Kama hatuta manage, kuna places zingine tutaacha. Lakini lazima tuwe pamoja kama familia. Tuwe na maelewano. Turekebishe pale ambayo tumejikosea. That is what we want to do, and that is what we are expecting. And that is what Pastor Michael is saying to Raila Odinga. Hii mambo ya kuincite government si vizuri. Wewe ungiingia hapo usaidie serikali vile wanaweza grow na wananchi. Anyway, such is life. You must learn and you must have challenges. All the best, and I wish you, let's meet on another political discussion. Bye bye. Kindly subscribe if you've never subscribed. Like this video, share it to your friends, family and relatives.